Kuigua. Neguo. Neguo. Asante sana. Ningependa kwanza kumshukuru rafiki yangu Wambua kwa mwaliko wake siku ya leo. Wambua ni rafiki yangu kwa muda ambao umezidi miaka 15. Twamenyanire na Wambua akiandika ngathĩti na niĩ ngĩrũgamĩrĩra kambuni ya iria ya KCC. Nĩwe wandĩkaga tũmaũndũ tũrĩa tuothe twakwa twega tukimenyekana nginya ngĩtwo Mwangi wa Iria. Kwa hivyo mimi ni rafiki wake wa jadi, sio kwa sababu ya siasa. Hata sisi wawili hatukuwa tunaota ama kutarajia kwamba tutakuwa wanasiasa. Tulikuwa wahudumu huko nje, lakini Mungu akatujalia, na nimshukuru sana. Yeye amefika mpaka nyumbani kwetu na mimi nimefika nyumbani kwake, na yeye ni rafiki wa jadi. Pia nimshukuru ndugu Kalonzo, na nasema hivyo kwa sababu people mistake Kalonzo Musyoka. Kalonzo sio kiongozi wa Wakamba peke yake. Juzi nilisikia sauti kutoka Central, mahali mimi natoka, mtu mmoja, na hiyo sikosi kutaja, ambaye anaitwa Gachagua, akitangazia Wakenya kwamba hii taifa ina wanahisa wake, ati kuna shareholders wake, ati bũrũri ũyũ ũrĩ ene, akorwo ndwaikĩirie Kenya Kwanza, we ndũrĩ na share Kenya, na we ndũrĩ na igai Kenya, ati weterere mĩaka 5 ĩthire ati nĩgetha ũkagĩa igai rĩaku. Mimi nafikiria sisi wa Kikuyu lazima pia tuwe watu ambao wana asanti, wana moyo wa kusema asanti na kujua ya kwamba sisi tuko katika taifa mzima ya Kenya. Hatuwezi elekezea wengine kidole cha lawama, kuambia sio wa Kenya, kwa sababu tuko kila mahali na tumeoana na kila mtu na tunafanya biashara na wengine. Nikiongea kuhusu Kalonzo Musyoka in particular, sisi tukisema Kalonzo sio mwanyahisa, wakati Kibaki alikuwa na shida, huyu ndiye alikuja kutuokoa, si ndio? Na hatuwezi kula tunashiba tunaanza kutapikia wengine. Hiyo ni kukosa adabu. Tumeshikilia mara mingi na hatuwezi mtaja kama a non-shareholder. Na ningependa kufikiria ya kwamba ile Rais William Ruto alisema ati huo mjadala wale ambao wanasema are primitive, ningependa kufikiria hiyo maneno yake ni ya ukweli, kwa sababu hiyo mbegu ya uhasama inaonekana haijaisha. Jana tulipeleka baba kule Turkana, na wana Turkana walimpigia baba 70% of their votes. Tukakaa hapo kama wajinga, baba hakupewa nafasi ya kuongea na wale ambao walimpigia kura. Sasa tunauliza, hii maneno ya shareholder kumbe ilikuwa ya kweli? Ati kuna wale ambao wanahisa. Ati mzee kama RailaOdinga inafika mahali ati anaenda Turkana anazuiwa kuongea katika Kenya ya karne hii. Next time tutasikia ndugu yetu Kalonzo ameenda mahali pia amepigiwa, amezuiwa kuongea. Mimi ningependa pia rais wa taifa atamke kuhusu hii mambo, kwa sababu hiyo vita ikianza next time kuna watu wataenda Nyanza waambiwe vile ambavyo Raila alizuiwa kule Lodwar, hata nyinyi hamtaongea, si ndio? Kuna watu watakuja Ukambani waambiwe vile Bamba alizuiwa Lodwar, hata wewe hutaongea.
Ndio Kenya ambao tunasema tunauda. Lazima tuwe na mtamko wa kitaifa wa kukomea hiyo injili mpya ya kuwazuia viongozi wengine kuongea mahali pengine wakitambulikana kama non-shareholders. Hii nchi ni yetu zote. Na ndio sababu sisi kama Azimio, hata sio Raila peke yake, tukamteua Kalonzo Musyoka awe kiongozi wa upande wetu katika mazungumzo, kwa sababu tunajua yeye ni mwanadiplomasia, ameunganisha mataifa yakikosana, na tunatarajia na tunafikiria ya kwamba wote ambao wako kwa huo mjadala nia yao iko sawa kama nia ya timu yetu ikiongozwa na Kalonzo. Tumesikia wamekubaliana karibu kila kitu, lakini niseme mambo ya ukweli, Wakenya wanangojea hoja moja, gharama ya maisha. Na tungependa Kalonzo na timu yake mkae gagari na mkae gumu. Hiyo ambao mmekubaliana, mimi naona iko sawa, lakini hiyo moja ya mambo ya ugumu wa maisha, hiyo ndio Wakenya, hata Wakenya Kwanza wanangojea, ndio Wakenya wa One Kenya wanangojea. Hiyo lazima mkae, hata kama mtakozania hapo, hiyo lazima isuluhishwe, kwa sababu Wakamba, Wakikuyu, Wakalenjin, kabila zote kuna mlio wa gharama ya maisha. Na kama hiyo haiangaziwi vilivyo, hiyo nyingine yote, mimi kusema ukweli, mimi naona itaharibika, kwa sababu lazima tuongee ya hawa kabla tuongee hiyo nyingine. Ya mwisho, hiyo mambo ambayo imefanyika kule Machakos, hatuwezi kuwa tunaongea kuhusu gharama ya maisha na tunaongezea wale walio chini kabisa gharama ya maisha, kwa sababu hata mahali ya kulala hawana. Hatuwezi kuwa tunajenga manyumba kwa wale walio juu na wale walio chini huko Mavoko wanabomolewa manyumba yao. Sisi, mimi naungana na wanaazimio wengine, tunakemea hiyo na tunataka hao wananchi waregeshwe huko na wajengewe manyumba yao na masomo iendelee na makanisa ijengwe na iendelee. Asante sana, thank you very much. Ya mwisho, huyu jamaa huyu, hata mhubiri amesema amekomaa. Huyu amekomaa. Mimi namwambia nimekuwa governor miaka 10 na nimekuwa governor, nimekuwa na yeye miaka 5 akiwa senator. Tuache kuongea mambo mingi. Malomba ni rafiki yangu, tulikuwa naye muhula wa kwanza, mkamngoa mkamrudisha, na namshukuru nyinyi. Lakini anamaliza muhula wake. Akimaliza tusiwe na haya, tuwekelee huyu kijana kama governor wa hii county. Mimi nitakuwa 100% behind him. And he is the most loyal lieutenant wa Kalonzo Musyoka. Hakuna mambo ya kuogopa. Huyu jamaa tumprepare awe governor wa hii county. Thank you very much.
Asante, asante sana. Basi kwa wakati huu niruhusu nimwalike.